Bwana, mchezo umemalizika hapa, Simba 1 Kagera Sugar 0. Ulikuwa ni wa mwisho kwa nyumbani.
Ndio.
Mwakitalima, umeenjoy?
Naam. Tunamshukuru Mungu, haikuwa kazi rahisi mpaka hapa tulipofika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, msimu ndio umeishaisha, unakaribia kuisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mmepata ambacho mlitamani kupata.
Tumekipata kwa sababu tulikuwa na shida na pointi 3, tumezipata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wamepambana, tumepata pointi 3, maisha mengine yanaendelea.
Kwa namna gani unaona mmemaliza msimu kwenye mechi za nyumbani mkiwa na kasi ambayo mlikuwa mnaitamani?
Ndio maana nimekuambia haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu mpaka Simba amefika hapa. Tunamshukuru Mungu, tumepata pointi 3, tumesogea, basi majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Kwa mlichokionyesha leo au kwenye michezo hii miwili, pengine mnajiona mkiwa na nguvu kubwa kuelekea mchezo wenu wa mwisho wa maamuzi dhidi ya watani wenu wa jadi?
Mimi nadhani yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu yeye ndo anayepanga na sisi bila Mungu hatuwezi kwenda. Yeah. Kwa hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu vyovyote vile, yaani vyovyote vile,
Mko tayari? Mko tayari kwa lolote?
nimekwambia vyovyote vile,
Na mpinzani wenu ni Yanga.
hakuna shida, sisi tuko tayari. Tumecheza Yanga nani? Unajua, ngoja nikwambie, nchi hii wanahangaika sana. Tumecheza na kina RS Berkane, tumecheza ye nani nyuma mwiko wa kawaida tu. Yaani yule ni kama timu zingine tu, ni kama Lipuli, ni kama tu Dodoma Jiji.
Na wala sio kwamba mnamhofia.
Wala na sisi hatuchezi mipira ya mipango, sisi tunacheza mpira wenyewe. Sisi hatuchezi mipira ya mipango, mipira ya kugawana supu na chapati. Simba hachezi mipira hiyo.
Japo kimya kimekuwa kingi.
Sisi ukimya wetu ndio kawaida yetu. Hata umekuta mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, ukimya sisi ndio zetu. Kwa hiyo unataka sisi tu tunalopoka lopoka, tunapiga piga kelele za nini? Unapiga kelele za nini? Sisi tunatulia, viongozi wetu wametulia, mambo yanaenda. Sisi ni hivi.
Na tarehe 25 kombe uwanjani pale Lupa.
Hakuna shida. Sisi tuwaachie tu viongozi wetu na wachezaji wetu, wao ndio wapambanaji wetu. Na Simba Sports Club, Simba ni dude moja kubwa sana nchi.
Na mnaamini watawafuta machozi.
Nakwambiaje, watu hawataamini kile ambacho wanakifanya Simba Sports Club.
Tarehe 25.
Ala.
Kwa hiyo waje.
Waje, sisi Simba ipo.
Timu ya mpira.
Timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira. Nikwambie, sisi hatuna sijui kelele. Simba ni timu ya mpira. Vyovyote vile wanavyotaka waje. Simba ni timu ya mpira muda wowote, na sisi tupo muda wowote ule. Sisi hatuna sijui umeenda kushoto umeenda kulia. Simba ni timu ya mpira. Simba ni lidude limoja likubwa sana yani. Simba Sports Club.
Bwana, mimi nikushukuru, tukutane kwa Mkapa tarehe 25.
Bwana, hakuna shida, sisi tuendelee, lakini niwaambie tu Simba ni lidude limoja likubwa sana, Simba kubwa mno nchi.
Sio kawaida.
Sio kawaida.
Mimi nikushukuru.
Haya, haina shida kaka.
Ah, poa.